Kaondoka. Sasa shemeji hadi anaondokaje na msiba hujaisha?
Kelele wewe. Asante shogangu.
Vipi umemind eh?
Hivi Sonia, familia yako inapata starehe gani kunizalilisha mimi kila kukicha? Nimekwambia hivi, nitamuua kwa mikono yangu mwenyewe.
Anadai kwamba anataka kurithi mali zote za marehemu baba, akiwemo mke pia.
Toba. Huyu mzee anazeeka vibaya eh?
Kwani basha yako hajarudi?
Kambangwa. Kambangwa. Nishakwambiaga kabisa sitaki umwite mume wangu basha yangu.
Yapendezwa hata kidogo na maneno yako. Ah, sasa atakijua si niko nyumbani. Ana wasiwasi gani?
Siri, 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 siri. Iko wapi sheria? Mbona sina hatia? Siri, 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 siri. Iko wapi sheria? Mbona sina hatia? Nimeamini pesa panzia, tofanyiwe mabaya onekani. Wahenga wanasema utu uzima ni dawa, sambona madaraka wayatumia vibaya. Wewe unataka tuishije? Eti nifiche siri, kukuna teswa dhahiri na penzi, na penzi. Oh. Siri, siri.
We vipi? Mbona nitolea mijicho hivyo? Mpaka unanifanya na kuogopa?
Una ajenda gani na Titus kiasi ambacho mnaitana usiku huu kuzungumza nje?
Hayakuhusu.
Lakini kumbuka kwa kwamba yule ni mume wa mdogo wako. Kumbuka.
Cha mtu huliwa na mtu, kutu yake chuma. Upo baba?
Kwa hiyo hata kwa shemeji yako wewe una aibu. Eh?
Kwa hiyo kama shemeji yangu ndio nifanye nini? Sikia nikwambie kwanza, usinipigishe makelele. Mimi hapa nilipo nimechoka. Yaani kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni makelele, hata usiku pia. Hebu kupunguza kwanza kidogo, niache mimi nipumzike, nimechoka. Tandika hapo chini ulale.
Sonia, nikigundua, nikibaini kuwa unanichiti na Titus. Ha! Ha!
Kwa hiyo wewe leo unanipandishia sauti. Jana unanipandishia kibesi, si ndio? Utanifanya nini? Nakuuliza wewe utanifanya nini? Kwanza utagunduaje yani kama mimi nakuchiti? Umenifunga GPRS au?
Tajua tu. Dunia kama kijiji, tajua tu.
Nisikilize wewe zombi.
Eh?
Tena nisikilize kwa umakini.
Eh?
Mimi sio chovya chovya kama wewe. Mimi ni mwanamke, najiheshimu na najua thamani yangu. Upo?
Nimeongea tu. Mdomo unapanzia. Nimeongea tu.
Endelea kuongea hivyo hivyo. Tena usinipandishe mashetani yangu yakapanda. Ujui utashusha vipi? Chalo. Oh. Vipi vipi vipi? Unataka mto?
Siri, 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 siri. Siri, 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 siri. Iko wapi sheria? Mbona sina hatia? Nimeamini pesa panzia, tofanyiwe mabaya onekani.
Bangwa mwanangu mwenyewe wewe, nakutegemea humu ndani. Unajua wewe, we jembe mwanangu wewe, we kamanda. Ila nilikuwa naomba basi tuongee kidogo tu, tulikuwa na mazungumzo na wewe.
Unataka nini?
Tuzungumze, nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Uzungumze na nani?
Sina wewe mwanangu.
Sikiliza nikwambie kitu sawa? Sina muda huu wa kuzungumza na wewe. Sina kabisa muda wa kuzungumza na wewe. Ushaanza kuogopa nini?
Mimi?
Vita umevianzisha mwenyewe. Alafu unataka viishe kilele mama. Mimi nitajua jinsi ya kumaliza.
Wewe usinitishe wewe. Mimi
Kifo chako sio leo.
nilikuwa nakupima tu.
Wewe ulikuwa unapima mimi wewe.
Usinitishe wewe, usinitishe kabisa, nilikuwa nakupima.
Wewe ulikuwa unapima mimi wewe. Sasa basi sikia. Nisikize kwa makini kabisa. Nisikize kwa makini kabisa vizuri. Kama umekuja kunipima, andaa kabisa na kibebeo cha vipimo vyangu.
Usinitishe kwa lolote. Wewe sasa na ubwabwa shingo tu bado poko shingoni wewe, usinitishe kwa lolote, bwege tu wewe.
Yaani wewe usikutishe kwa lolote.
Wewe.
Wewe.
Siri, siri, Sheria, mbona sina hatia? Nimeamini pesa panzia, tofanyiwe mabaya onekani.
Sweetheart. Yaani bado umelala tena? Yaani kila siku mpaka uamshe mara tatu tatu.
Nimechoka baby.
Muda huu, muda umeenda. Unajua nitakuwa ushajiandaa sasa hivi ushakunywa chai, lakini wewe bado eti mimi nasema naenda kumwandalia, wewe umeendelea kulala. Kweli?
Kwani saa ngapi sasa? Simu yangu.
Umeona?
Muda umeenda.
Unatakiwa ujiandae wewe kazini. Au leo huna vikao?
Amna, nimejisahau tu. Ngoja basi nikaoge.
Maji tayari, yaani wewe tu. Sasa sio tena natoka, unaendelea tena kulala.
Amna. Naenda kuoga.
Sonia. Sonia.
Yaani wewe yaani nakwambia mimi sikuachii.
Sonia. Sonia nitakuua. Sonia nitakuumiza. Sonia
Shemeji.
Wewe, choro, choro. Choro. Njoo. Choro. Choro.
We nini? We nini we boya wewe?
Hebu tulia basi. Niachie bwana. Tulia. Hebu kaa. Kaa. Hebu kaa chini. Kaa chini. Kwani nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Yaani kila siku majirani huwa wanazima redio kuwasikiliza nyinyi. Yaani mmekuwa kama vile bwawa la kambale yani. Mwanamke ndevu na wewe mwanaume ndevu. Kwani nyinyi kila siku mna matatizo gani? Mbona ndoa yenu imekuwa ya utata?
Si huyo hapo mkuu wako ambaye hata hajielewi. Nilishamwambia mimi sitaki, lakini analazimisha.
Angalia maneno yale yanavyoongea. Yaani unaongea una aibu mbele ya babako, si ndio?
Sikilizeni nyinyi, msichoshe, mnajua. Mimi na heshima zangu hapa mtaani, mnajua. Mnanitia aibu kila siku, mnagombana, majirani wanazima maredio kuwasikiliza nyinyi. Kwani nini nyinyi eh? Cholo. Mwanaume wewe. Afu ni mwanangu vipi?
Umemaliza baba? Tokee, nataka kuongea na mume wangu. Nini?
Unasemaje wewe?
Nimesema tokeni.
Kwa hiyo unaniambia mimi nitoke. Mimi naondoka. Lakini wewe sitaki kelele. Na wewe vile vile sitaki kelele. Si unaniambia mimi niondoke? Anaondoka. Nyie twendeni. Twende, twende, twende mwanangu, twende.
Babu vipi sepa?
Yoyowe mnatuharibia stimu zetu. Nini nyinyi? Jishikeni.
Simu zako kazifanyie sauzi, sio bongo babu.
Sawa, jishikeni.
Alafu nisikilize wewe. Mwanaume usiojielewa. Hujui kuhesabu namba 1 wala 8. Kuanzia leo kitanda chako kile pale.
Chai tamu sana.
Unakurupuka tu.
Sasa babe, fanya shughuli zako lakini usisahau kwenda nyumbani. Unajua haileti picha nzuri, kila mtu yuko pale alafu wewe unaondoka. Watu watafikiria vibaya.
Haina shida, tuwe sawa.
Ila Kambangu ana nini lakini? Mimi nilishazungumza naye, kwa nini hataki kusikia? Unajua atamuua baba mdogo kweli.
Sio Kambangu.
Nani?
Dasonia na shemeji.
Hawa nao watakuwa lini lakini? Kwa nini kila siku ni wao tu? Anyway, basi we fanya kila kitu alafu utaenda. Kitakachojiri utaniambia, sawa? Mimi nafikiri ni wahi kidogo ofisini. Nikitoka baadaye nitakupitia nyumbani. Sawa? Niko sawa? Haya. Usijali.
Oa, shemeji. Mbona kuwa kama sio mtoto wa kiume? Hebu jaribu kupiga moyo konde. Eh? Maneno ya mtoto wa kike tu yanataka kuchanganya kichwa rafiki yangu uondoke. We mtoto wa kiume. Eh? Alafu wewe ndio unayetakiwa umcontrol mwanamke. Sio mwanamke akucontrol wewe. Inakuwaje?
We, thubutu. Muache asepe, sina taja naye. Nenda kenge mmoja.
Alafu wewe kamdomo. Kamdomo hapo. Kaliponza kichwa huyu.
Misemo tu hiyo.
Eh.
Sonia, mimi naenda.
Nenda cholo, nani anayekuhitaji katika nyumba yetu? Ya nini kung'ang'ania kwetu tena kwenye kijumba chetu cha msongo? Si uondoke. Maana umekinanga vizuri.
Naondoka Sonia mimi.
Nenda tena, nenda baba, mita 100 tusionane ana kwa ana. Sijui unaelewa? Kahangaike huko nje, uone wanaume wenzio wanavyohangaika. Kazi tu kukaa kula kulala kula kulala. Kasafe huko. Tena angalia, usali kwa vibaza vya watu utakuja kuitiwa mwizi. Ukauliwa nikaletewa maiti hapa. Ovyo mbwa koko mmoja ye.
Haya.
Vipi? Mbona uondoki?
Shemeji, mimi nabaki. Lakini nabaki hapa kwa sababu yako wewe tu.
Umesemaje hapo?
Nabaki hapa kwa sababu yako wewe, lakini sio kwa sababu ya huyu mwanamke.
Subutu, subutu, subutu. Acha kabisa mapepe hayo.
Eh?
Eh. Umebaki kwa sababu ya yule? Kwa sababu ya yule, sio kwa sababu yangu mimi. Huwezi ukabaki kwa sababu yangu mimi. Wewe vipi? Yaani ubaki kwa sababu yangu mimi?
Kwa sababu
Umekuwa Marekani au?
kwani wewe si ndio umenizuia nisiondoke?
Ndiyo, nimekuzuia usiondoke, lakini sio kwamba unabaki kwa sababu yangu mimi. Unabaki kwa sababu ya huyo aliyekuweka hapa.
Kaka. Kaka, unajichelewesha mwenyewe. Anapa kwenda huyu, anapa kwenda, ana lolote. Nilijua tu rafiki yangu. Yaani nilijua una pa kwenda. Yaani wewe jina lako mzazi wako alokupa inaendana na wewe kabisa.
Jikaze mtoto wa kiume, sio tu unabaki kwa sababu yangu mimi. Wewe bora nini? Unabaki kwa sababu ya yule. Heshima.
Weka bango wewe nenda tu. Eti nabaki kwa sababu yako wewe. Kakaangu mimi ndio baki kwa sababu yake yeye. Una pa kwenda rafiki yangu, pambana, jichangamshe.
Nabaki kwa sababu ya Kambangu tu.
Basi kaka kwenye chumba cha Kambangwa. Unakaa kwenye chumba changu chani?
Ningeweza kukaa na vile na kile chumba kule kama tupo nani kule Jamaica. Bangi tupu.
Sasa basi hapo ungerekebisha hiyo maneno yako. Na baki kwa sababu ya Sonia. Unanipenda, huwezi kwenda kokote. Karibu kwenye familia yetu. Nyumba yako kama msungo wapi? Ndio gofu linalokuweka mjini. Eka mizigo yako peleka huko, usinichoshe mimi hapa.
Siri, siri.
Mzee, hii tabia ya kuingiliana ndani bila hodi wala ruhusa imeanza lini?
Zumaridi, shusha sauti yako. Unajua huko nje wanatusikia.
Sio nishushe sauti yangu. Ungenikuta niko mtupu je?
Sasa Zumaridi, hivi ni kipi ambacho nisichokielewa katika mwili wako? Hivi kwa nini unakuwa mgumu kunielewa?
Wewe ndio mgumu kunielewa. Mimi na wewe tulishamalizana siku nyingi. Kwa nini unaning'ang'ania?
Kwa sababu nakupenda na wewe ndio furaha kwangu.
Na wewe ndio ulikatisha furaha hiyo baada ya kuanzisha mahusiano na mwanamke mwingine.
Zumaridi, mimi najutia sana nafsi yangu na mara nyingi sana nakuomba msamaha, lakini kwa nini hutaki kunisamehe?
Nilishakusamehe, lakini siwezi kurudiana na wewe kwa sababu ulishauvunja moyo wangu.
Ndio maana ukaamua kuolewa na kaka yangu, si ndio?
Mimi sikujua kama ni kaka yako mpaka nilipofunga naye ndoa nikakukuta hapa nyumbani. Nisikilize Mazonge, naomba utoke humu ndani, watoto wasije wakakukuta.
Zumaridi, unajua nakupenda na sintoacha kukupenda. Alafu alikuwa anaweka kikwazo, sema ameshafariki. Si tuendeleze penzi letu Zumaridi.
Nimesema toka.
Mpenzi, kwa nini unanifukuza?
Hivi mbona unielewi? Nimesema toka humu ndani.
Zumaridi, nakupenda Zumaridi.
Nimesema toka humu ndani.
Siri, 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 siri. Iko wapi sheria? Mbona sina hatia? Nimeamini pesa panzia, tofanyiwe mabaya yaonekani. Wahenga wanasema utu uzima ni dawa, sambona madaraka wayatumia vibaya. Wewe unataka tuishije? Eti nifiche siri huku na tesa.
Nyie vipi? Eh? Mbona mnakokotana kokotana?
Nataka kumpeleka dada kwa. Shikamoo kaka.
Shikamoo kaka.
Ah. Hebu piga chini. Vipi lakini? Umeshakunywa chai?
Asante kaka.
Ila kwa kuwa tu nyinyi ni watoto wadogo, bado vibinti vidogo vidogo, ila yule mama yenu yule simaindishi naye hata kidogo, yani hata kidogo, yani namchukia.
Hata hivyo una roho nzuri sana na kila sababu ya kukushukuru.
Sio kesi. Piga chini. Nikipika chai mkumbuke na MC kule ndani, au sio?
Ndio.
Malingo.
Be.
Kaka akupa shilingi ngapi?
2000 tu.
2000?
Eh.
Mbona ni 5,000 hii?
Hapana, umeishika vibaya.
5,000 hii.
Ehe, mnaficha ficha nini? Alafu nyinyi toka mwanze kuota majipu nyinyi mshaanza kuongaongwa na wanaume pesa mitaani, si ndio? Hebu leta hiyo hela. Leta! Leta! Hebu. Yaani toka mwanze kuota majipu kifuani basi mnaongaongwa hela kwa mitaani. Waangalie sura zao. Na mfanye kazi zote za ndani.
Mashauri mengi tumeshayashughulikia vizuri sana, na ningependa kuipongeza hii team for the good job that you are doing. The case ambayo tumebaki nayo hapa ngumu kidogo itakuwa ni ya Miss Kalunde na mume wake. And I would like that to assign to you, Mr. Clifford. I know you can handle it.
Yeah, I can.
I do trust you. And because of all that, I would like you to do it perfectly.
Lipo ndani ya uwezo wangu.
Okay. So, mnaweza mkarudi kwenye majukumu yenu.
Thank you.
Hey, una tatizo gani?
Nothing. I'm okay.
No, Titus, you are not. I know you for a very long time.
I said I'm okay.
Okay. Kama hutaki kuniambia, you know where to find me. Unless you change your mind.
Eric, una nini lakini? I said I'm okay. What's wrong with you?
Nimesema tu.
Hebu niache bwana.
Siri, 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 siri. Iko wapi sheria? Mbona sina hatia? Nimeamini pesa panzia, tafanyiwe mabaya onekani. Wahenga wanasema utu uzima ni dawa, sambona madaraka wayatumia vibaya. Wewe unataka tuishije? Eti nifiche siri huku